Hai basi, asante sana wababe wa kivita, asante sana wana ukuu wa Mwafrika. Basi asante sana na wengine wote ambao wameendelea kutufuatilia ndani ya IBM Channel na ndani ya MBM Channel. Lakini kubwa kuliko ni kwamba bado uko Ulaya mambo ni fukuto. Kubwa kuliko ni kwamba bado uko Ulaya watu wote dunia nzima, macho yote hapo Ukraine, Zelensky anagombaniwa, kila mtu anataka kumsaidia Zelensky. Kila mtu anataka kumsaidia Zelensky. Tumeona pia hata Afrika baadhi ya mataifa ya Afrika kama Morocco. Unajua Morocco hawa wao, Morocco huwa wanajichukulia kama wao ni wazungu. Morocco sio ndugu zenu, nishawaambia wa Afrika, Morocco sio ndugu zenu. Morocco ni wazungu. Hata kipindi cha kombe la dunia niliwaambia Afrika, acheni kuishangilia Morocco, sio ndugu zenu. Hao wameamua kuwa wazungu na ndio maana wanawasaidia wazungu. Sasa hasa kama ulikuwa hujui, kama ulikuwa ufahamu, basi Morocco imekuwa taifa la kwanza Afrika kuisaidia Ukraine kinaga ubaga, kuisaidia Ukraine mchana kweupe. Morocco wamepeleka vifaru vyao na wao nao Morocco wamepeleka vifaru vyao kwenda kuisaidia Ukraine. Lakini pia vile vile bado ni fukuto huko nchini Ujerumani, na sijui kwa nini Ujerumani wanasita. Kwa nini Ujerumani wanasita kumsaidia Zelensky? Kwa nini mataifa kama Marekani wanasita kupeleka vifaru vyao? Kwa nini Ujerumani wanaogopa kupeleka vifaru vyao nchini Ukraine? Kwa nini? Kwa sababu pia wananchi wa Ukraine hawataki. Wananchi wa Ujerumani wameandamana. Wananchi wa Ujerumani wameandamana wakipinga hatua za Ujerumani ambazo anazichukua kutaka kupeleka vifaru vya kisasa zaidi nchini Ukraine. Na pia Ujerumani vile vile anaogopa kusababisha mtafaruko. Anaogopa pia kusababisha mtafaruko zaidi kati ya uhusiano wake yeye na Urusi, sababu Urusi taifa lolote lile ambalo limejitolea kuisaidia Ukraine, basi kwa Urusi wewe ni adui namba moja, na lazima utakiona ama utaonja moto ama utamu wa jiwe. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba pia bado Umoja wa Ulaya wanahangaika, bado wanapambana ya kwamba ni nani sasa amsaidie Ukraine. Lakini pia vile vile ikumbukwe wazi ya kwamba Mjerumani amesema ya kwamba liwalo na liwe, piga ua galagaza, ya kwamba kama Marekani anataka Ujerumani isaidie Ukraine kwa kupeleka vifaru na mizinga ya kisasa zaidi ya Leopard, basi lazima naye Marekani apeleke vifaru vyake vya Abrams. Kwa maana kwamba Marekani apeleke vifaru vya Abrams, Uingereza anapanga kupeleka vifaru vya Challenger, na vile vile pia Mjerumani atapeleka vifaru vyake vya Leopard, kwamba kila mtu ashiriki kamilifu kumsaidia Ukraine. Maana ni kwamba bado mambo ni magumu, bado Ukraine mambo ni ya shingo, bado Ukraine anapigwa vibaya mno, Zelensky anapambana. Lakini pia jambo lingine la msingi zaidi ni kwamba tumeona aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza alimaarufu kama Bojo Boris Johnson amekwenda kutembelea mji wa Bucha, hatujajua ameenda kufanya nini. Utakumbuka pia Bojo huyu Boris Johnson aliwahi kuwa jasusi wa Urusi miaka 1990 mpaka miaka 2000. Bojo alikuwa ni jasusi wa Urusi mtiifu. Na pia vile vile Bojo basi ameonekana mnamo leo tarehe 22 basi mwezi mwaka 2022 basi mwezi wa kwanza Bojo ameenda kutembelea mji wa Bucha, mji ambao uliacha simanzi kipindi Urusi anaondoka katika mji wa Bucha. Aliacha maelfu ama mamia ya watu wakiwa wamezikwa katika makaburi ya pamoja. Kwa hiyo ni wazi kwamba hatujui Bojo ameenda kufanya nini basi huko nchini Ukraine. Lakini pia kubwa ni wazi kwamba mataifa mengi duniani kote makubwa yamedhamiria kwenda kuisaidia Ukraine kwa kuipelekea silaha, kwa kupeleka pesa, kwa kupeleka rasilimali watu, kupeleka rasilimali mali, kupeleka kila kitu. Lakini je, wataweza? Je, wataweza? Lakini kubwa kuliko ni kwamba Ukraine yuko nje ya muda. Ukraine yuko nje ya muda ya kwamba hawezi tena mpaka sasa hivi, kwa maana kwamba unavyoona vifaru vinapelekwa, Vifaru vinavyopelekwa nchini Ukraine, lazima wanajeshi wa Ukraine wapate muda wa kufundishwa, wafundishwe vizuri, waelewe namna gani ya kutumia vifaru hivyo vya kisasa kama Challenger ama kama Abrams ama kama Leopards, lazima wajue kuvitumia. Silaha yote ile ambayo inapelekwa nchini Ukraine lazima kuwe na muda wa muhusika ambaye anasaidia jeshi la Ukraine awe na muda wa kuwafundisha wanajeshi wa Ukraine namna wa kutumia silaha husika, iwe ni ndege, viwe ni vifaru, ziwe ni drones. Lazima wanajeshi wa Ukraine wapate muda wa kufundishwa namna gani ya kutumia vifaru ama silaha husika. Nje hapo hawataweza. Na pia vile vile, kwa nini muda upo nje, muda haupo upande wa Ukraine? Muda haupo upande wa Ukraine kwa sababu sasa hivi wana uhaba mkubwa sana wa wanajeshi. Na kwenye operation ya Soledar nilisema juzi hapa kwamba Operation Soledar ambayo ilifanywa na kundi binafsi la Wagner, kundi linalomilikiwa ama kusimamiwa na mpishi wa zamani wa Vladimir Putin, Prigozhin, kundi hilo limefanikiwa kuua wanajeshi zaidi ya 2000 hapo Soledar. Lakini pia kwa sasa Ukraine hakabiliwi tu, hana uhaba tu wa silaha, Ukraine ana uhaba pia wa wanajeshi. Wanajeshi wake wengi wamekufa, ni majeruhi. Unaambiwa hospitali nyingi nchini Ukraine zimejaa majeruhi, wanajeshi ambao wamejeruhiwa. Na pia vile vile maeneo mengi sana nchini Bahamuti imezagaa miili ya wanajeshi wa Ukraine. Kwa sasa hivi ni kwamba sio tu kwamba anahitaji silaha, anahitaji pia na wanajeshi. Jeshi limepungua kwa kiwango kikubwa mno. Kwa hiyo vile vile ni kama vile unavyoona Marekani alipotoa ahadi ya kwamba ataisaidia Ukraine kwa mitambo ya ulinzi, mtambo wa Patriot, mtambo ambao unasemekana ndo mtambo ambao bora zaidi kwa sasa, lakini pia hawezi kuuzidi mtambo wa Urusi wa S_400, ndo mtambo ambao ndo bora zaidi kwa sasa. Lakini pia baadhi wanazengo kwamba hapana, Patriot ndo mtambo ambao ni bora zaidi. Hata hivyo, msaada huo Marekani hawezi kupeleka Patriot nchini Ukraine kabla hajawapitisha kwenye training, kabla hawajafundishwa wanajeshi wa Ukraine namna ya kutumia Patriot. Na pia vile vile kutumia Patriot itawachukua wanajeshi wa Ukraine kufundishwa kwa kipindi cha wiki 6 mpaka wiki 8 ili wawe na uwezo wa kutumia Patriot. Kwa hiyo muda haupo upande wa Ukraine. Na vile vile kipindi hicho sasa, kipindi ambacho wanajeshi wengi wameenda Marekani, Oklahoma, kwenda kufundishwa na kutumia Patriot, kipindi ambacho wanajeshi wengi wataenda wa Ukraine wataenda Ulaya kufundishwa namna ya kutumia Challenger ama Leopard, kipindi hicho hicho Urusi yeye bado atakuwa anasonga mbele. Urusi atakuwa anasonga mbele. Kwa hiyo maana ni kwamba Umoja wa Ulaya, Marekani wako nyuma ya muda, ama muda haupo upande wao, kwa sababu mwenzao alikwisha jiandaa muda mrefu. Zelensky kipindi Urusi anafanya mobilization ya kukusanya wanajeshi zaidi ya 300,000 ili wamsaidie vitani, Urusi aliona mbele. Urusi alikuwa mbele ya muda. Kipindi Urusi anafanya mobilization ya kutafuta jeshi la akiba 300,000, Zelensky na Marekani walikuwa hapo kimya. Sasa hivi Zelensky ameishiwa na jeshi, ameishiwa pesa, ameishiwa silaha, ameishiwa kila kitu, na ndio maana dunia sasa hivi inaombwa ama inalazimishwa iende ikamsaidia Zelensky sababu amezidiwa. Mambo bado ni ya moto. Nasema mambo bado ni ya moto, mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, kwa maana kwamba dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo vita ndivyo jinsi vilivyo, na vita huwa ni washirika. Bila washirika huwezi kuingia vitani. Bila washirika utapigwa kama mbwa koko. Bila washirika hautafanikiwa. Na kitu pekee ambacho Zelensky anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu ama mwenye enzi ni kwamba ana bahati ya kupata washirika wa kutosha. Na hii ni kwa sababu Zelensky ni Myahudi. Zelensky ni Myahudi. Nakumbuka uchumi wa dunia upo chini ya Wayahudi. Nakumbuka uchumi wa Ulaya uko chini ya Wayahudi. Uchumi wa Marekani uko chini ya Wayahudi. Kwa Zelensky ni Myahudi. Ndio maana nilisema jana kwamba vita hivi vina harufu ya kidini. Vita hivi vina harufu ya kidini, vina udini ndani yake. Watu wengi hapa hawawezi kuelewa. Watu wengi ambao ni wavivu wa kufuatilia mambo ya kihistoria hapa hawawezi kunielewa. Mtu yote asiyefahamu historia yake vyema ni rahisi mno kudanganya watu. Na mtu yeyote ambaye haifahamu historia vyema ni rahisi mno pia kudanganywa.
Na mtu yote ambaye haifahamu historia yake pia ni rahisi mno kupotosha ama kupotokwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa nini Zelensky anasaidiwa sana, kwa nini dunia nzima inamsaidia Zelensky? Kwa sababu Zelensky pia ana chembe chembe ama ni Myahudi, na Wayahudi ndo wanaoongoza hii dunia. Lakini hapa kidogo watu hamwezi kunielewa. Ipo siku nitafunua zaidi juu ya Wayahudi. Kwa hiyo kwa nini Zelensky anapewa msaada mkubwa? Kwa sababu hiyo. Lakini pia vile vile bado wanakwama, bado wanafia, sababu hawako mbele ya muda. Muda kwa sasa hivi uko upande wa Vladimir Putin. Putin anasonga mbele maeneo yote ambayo kuna vita, Putin anasonga mbele. Zaporizhia huko wanasonga mbele wanajeshi wa Urusi. Bakhmut ndio usipime, wanasonga mbele wanajeshi wa Urusi. Nenda huko wapi siu, nenda Luhansk People's Republic, wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele. Nenda Donetsk People's Republic, wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele. Nenda kote katika maeneo yote ambayo na vita, Urusi anasonga, sababu Urusi yeye alikwisha jiandaa. Jeshi analo, pesa anazo, silaha anazo, nguvu anayo, teknolojia ya kisasa anayo, makombola mazito anayo, ana kila kitu. Alishajipanga kwa ajili ya kupigana kwa miaka mitatu, mwaka mmoja mpaka miaka mitatu. Urusi ana uwezo wa kupambana na manyang'au kwa kipindi cha mwaka mmoja mpaka miaka mitatu huko mbele, mpaka miaka 6. Bado hali ni mbaya, uchumi wa Ulaya unashuka, watu wanaandamana kote Ulaya, mfumuko wa bei umepanda, maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo mambo ni ya moto, mambo ni ya moto. Mimi yangu ni hayo wanazengo, mengine ni mengineyo, mengine ni mengineyo, lakini wanasema kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Usahau kupata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kwa bei ya binti na mwana wa Mwafrika. Utapiga namba 0762 15 50 25. Asanteni.